Inna haqa almuslimi ala ikhwanihi, hakika ya haki ya Muislamu juu ya ndugu zake Waislamu, an yadhunna bihi khaira, ni awadhanie ndugu zake Waislamu kheri, wa an yuthiqa bihi, na awaamini ndugu zake, wala yadhunnu bihi su'an wala yukhawinu, na wala asiwadhanie machafu mabaya, na wala asiwadhulumu ndugu zake Waislamu. Maadama alkhairu dhahiran ala akhlaqihi, maadamu wale ndugu zake wanadhihirisha kheri katika macho yake. Wa man dhanna ala ikhwanihi sua, na yoyote ambaye atawadhania ndugu zake Waislamu machafu na mabaya, fahuwa athimun, mtu huyo amepata dhambi. Wa inna min thamarati husni dhanni, na hakika miongoni mwa matunda ambayo kwamba yanatokamana na pindi unapomdhania mtu mambo mazuri, annahu yufdi ila rahati lbali wa tumaaninati nafsi. Matunda ya kumdhania mtu vizuri inapelekea akili ya mwanadamu kupata utulivu na nafsi yake pia mwanadamu kupata amani na utulivu, wa saadati alqalbi, na moyo wake kupata furaha, wa salamati sadri, na vile vile kifua chake kusalimika kutokamana na kila aina ya maradhi ya kifua hicho. Unapomdhania mwenzako vizuri, akili yako hii inapata utulivu. Tumeelewana vizuri? Wacha nikupe mfano kidogo. Yawezekana una mke wako shekhe, mke wako yule mashaallah, mapendana kweli kweli, lakini yauman min al-ayyam Mwenyezi Mungu akamjalia akapata ujauzito yule mwanamke. Alipopata ule ujauzito, mimba ile ikasababisha kumpenda mdogo wako wewe. Na hii inatokea kama hujui, kana watu wazima. Una mdogo wako unaishi naye shekhe, nyumba ni kubwa mashaallah, ana chumba chake, wewe una chumba, una vyumba vya wageni nini, kubwa. Lakini yule mke wako mimba aliyoibeba ikasababisha kwenda kumpenda yule mdogo wako na ikasababisha kukuchukia wewe mume wake. Sasa balaa inayotokea ni vipi? Sasa yule mwanamke hawezi kula mpaka amuone ndugu yako yuko pale mbele yake, wale pamoja shekhe, wakiwa wanakula pamoja, anahisi furaha yule mtoto wa kike. Ikiwa amekosekana hayupo nyumbani, anakuuliza mdogo wako yuko wapi? Amekosa amani mwanamke. Hapana bwana, hiki chakula hakiliwi mpaka mdogo wako awe hapa, mimi siwezi kabisa kula, mtafute mdogo wako. Unainua simu, wewe uko wapi? Hebu njoo hapa. Ile hali kama hauna imani na haya mambo huyafahamu vyema, itakuja dhana. Dhana gani? Yaonekana baina ya mke wangu na huyo mdogo wangu hunaka sha'nu, kuna kitu. Sio bure, sio bure, haiwezi kupita siku, lazima amshuhudie mdogo wangu, sio mimi. Hata mimi ikiwa sipo nyumbani hana habari na mimi, lakini mdogo wangu ndio amani yake, ndio utulivu wake kwenye moyo. Ndugu yangu shekhe, usipokuwa na dhana nzuri dhidi ya yule ndugu yako na yule mke wako, ndoa imefanya nini hapo? Ndoa imekufa. Kwa hiyo lau kama utamdhania vizuri mke wako na yule ndugu yako, akili yako itapata utulivu, nafsi yako itakuwa na amani, moyo wako utakuwa na furaha, kifua chako kitasalimika na kila aina ya machafu. Hautokuwa na hasad, hautokuwa na chuki, hautokuwa na kumdhania mtu mambo mabaya. Kwa sababu gani? Dawa yake, tiba yake ni ile dhana iliyokuwa nzuri kwa ndugu yako Muislamu.